La kwanza kuhusu kufanya ziara kwenye maeneo ya kama Suza, benki ya damu na gereji ya Jumbi. Haya maeneo nilishatoa maelekezo kwamba yakashughulikiwe, nipewe taarifa na nitakapopata nafasi mimi mwenyewe nitapita kuweza kuangalia. Hivi karibuni tutakuwa tuna ziara za mikoa, na katika ziara hizo kuna maeneo ambayo nitapita bila ya kutoa taarifa ili nione mimi mwenyewe nini kinaendelea. Lakini ni mategemeo yangu kwamba wale tuliowapa maelekezo watakuwa wameshughulikia masuala haya yaliyotolewa kuhusu haya maeneo niliyoyasema. Swala la utalii kwa miaka mitatu ijayo, tunategemea nini? Niseme tu kwamba utalii ndio sekta kuu ya uchumi wa Zanzibar kwa sasa, na kwa mtazamo itaendelea kuwa ndio sekta kuu kwa miaka inayokuja, kwa sababu uchumi wa sasa wa Zanzibar sasa 30% ya uchumi wa Zanzibar inatokana na utalii. Sasa huko tunakokwenda, utalii bado utaendelea kuwa sekta mama, labda kama tutakuwa tumefanikiwa kupata mafuta na gesi, maana mafuta na gesi mara nyingi inaongeza sana uchumi wa nchi kuliko mambo mengine. Lakini kama hatutokuwa tumepata mpaka wakati huo, maana yake utalii utaendelea kuwa sekta mama, na kama mnavyoona watu wanawekeza sana katika utalii. Kila siku ya Mungu mahoteli yanajengwa, nyumba za kuishi watu zinajengwa. Kwa kweli utalii wetu tuna kama swali ni tunajipanga vipi kama serikali, kama nilivyosema tumejipanga kuendeleza huu tuliokuwa nao kwa kushajiisha uwekezaji zaidi wa mahoteli katika maeneo mbalimbali ikiwemo visiwa, lakini tufanye utalii ule wa kale, wa mambo ya kale ikiwemo makumbusho, Nyaraka, Mji Mkongwe. Hapo hatujafanikiwa kama tunavyotaka. Tukiweka mkazo na investment katika maeneo hayo, huo ni utalii mkubwa sana. Kuna watu wanasafiri kuja kwenye makumbusho tu. Na kama mlivyoona katika ziara yangu ya Qatar, mimi mwenyewe nimekwenda kwenye makumbusho, nimekubali kwamba kumbe makumbusho inaweza ikawa utalii mkubwa sana. Na sisi hapa tunazo makumbusho, hatujaziweka katika viwango vinavyotakiwa ili tuweze kupata watu wengi na pesa nyingi, na hilo ni moja katika azma yetu huko tunapokwenda. Lakini utalii wa mikutano niliozungumza mara ya mwisho, watu wanakuja kufanya mikutano ile ni uchumi mkubwa kwa nchi. Juzi kulikuwa kuna ule mkutano wa masekretari hapa, watu 6,000 sijui wale wamekuja hapa 8,000. Unakuta nchi kila biashara inafanyika, mahoteli yamejaa, bodaboda, nani, mikahawa imejaa kila pahali. Sasa ule ni mkutano mmoja. Imagine tuwe tuna mikutano kama ile mitatu minne kila mwezi, hali itabadilika hapa. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kilimani, ninavyoambiwa tunataka mambo makubwa, wanielewe, wasifate maneno ya kisiasa yasiokuwa na faida kwa nchi. Sisi tunataka faida kwa nchi, na si tusipofanya Kilimani tutafanya pengine. Hatuwezi kuacha. Hatuwezi kuacha. Utalii wa mikutano ni utalii mkubwa sana. Hapa Zanzibar ukiingiza watu 5,000 kwa pamoja, mambo ya watu yanakuwa mazuri hapa. Sasa unasema haileti tija kwenye uchumi. Wewe unabidi urudi tena kwenye chuo cha uchumi. Haiwezekani ikawa mzunguko wa watu na fedha na huduma kiasi hicho isiwe na tija. Lazima ina tija tu. Na wala huna haja ya watu wa nje. Kama vile mikutano mingapi tunashindwa kuifanya Zanzibar hapa kwa sababu hatuna sehemu ya kuifanyia. Hapa hapa mikutano ya ndani tu, mikutano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, mikutano ya SADC, mikutano ya African Union. Wengi wanataka kuja Zanzibar kutembea, kuiona na nchi na kuenda kwenye fukwe huko, lakini baada ya mkutano hatuna nafasi, tunapoteza kikubwa. Kwa hiyo hilo nimechomekea, lakini hoja yangu ni kwamba huko tunakwenda katika miaka mitatu, utalii wa bahari huu tuliokuwa nao sasa kwa fukwe, utalii wa makumbusho na mambo ya kale, lakini utalii wa mikutano. Hayo ndio maeneo ambayo tutaweka mkazo. Kuhusu ziara yangu ya Qatar na yale makumbusho na jitihada gani tunafanya sisi hapa kuhusu mambo ya makumbusho na nyaraka, tunayo mipango na tumeshaanza kujipanga kuweka a strategic plan, mpango mkakati juu ya eneo zima La utalii wa mambo ya kale na makumbusho na nyaraka. Kwa hivyo ni mategemeo yetu kwamba kwa kutumia uzoefu wa wenzetu tutaweza na sisi kupata utalii na baadhi ya makumbusho kama mnavyoona zimeshaanza kutengenezwa ili ziweze kutoa huduma inayotakiwa. Kuhusu fidia ya pale njia ya Bumbwini, nilitoa kauli hii kweli kwamba walipwe fidia zao. Kama hilo jambo limefanyika au halijafanyika kikamilifu, kuna ambao hawajalipwa, tutalifuatilia ili tuweze kuona kwamba kila anayestahili anapata fidia yake. Kuhusu taaluma ya gesi na mafuta kwa vijana wa hapa Zanzibar, kuanzisha chuo, kupata scholarship, bahati nzuri hii mikataba tunaoifunga ya mafuta na gesi, kama mtu anakuja, kwa mfano Gas tulivyofunga nao mkataba, ndani ya mkataba kulikuwa kuna sharti la kwamba lazima wasomeshe vijana wetu, kulikuwa kuna sharti lazima watoe ujuzi kwa vijana wetu. Kwa hiyo scholarship zimeendelea kutolewa, vijana wengi wameshasoma hapa, lakini kila anayekuja baada ya pale, ndani ya mkataba kutakuwa kuna swala hilo la kuwapa ujuzi vijana wetu kwa kuwapa scholarships, na ikiwezekana kujenga chuo hapa hapa ili wengi zaidi waweze kupata taaluma hii. Jinsi gani ya kurudisha vitu vya Zanzibar katika vilivyo katika makumbusho za nje kurudi hapa, hilo ni swala ambalo si jepesi sana. Ni swala ambalo ndani yake kuna sheria, kuna diplomasia, maana mambo mengine haya inabidi mzungumze, mkubaliane. Tutajitahidi, lakini tujenge kwanza uwezo wa kuwa na makumbusho za kuweza kuviweka vile vifaa. Lakini hapa Zanzibar bado tuna vifaa vingi, tuna vitu vingi vya kuvionyesha kwenye makumbusho, hatujavionyesha, hatujaweka mkazo kwenye hili swala la makumbusho. Kwa hiyo nadhani tukianza hapo, alafu baadaye tukishakuwa tayari tuanze kuzungumza na nchi za wenzetu ambao wana mali zetu, tuone jinsi gani tunaweza kukubaliana wakatupa. Idara ya makumbusho kuwa mamlaka kamili, hili linazungumzika, lakini sina uhakika kama ili ufanye kazi yako kwa ufanisi lazima uwe mamlaka kamili. Unaweza ukafanya kazi yako kama idara ilivyo sasa hivi, kama kitengo kilivyo sasa hivi, lakini kama wao wataona haja ya kuwa na mamlaka kamili, au kwa maana nyingine ya kuwa labda wakala, wanaweza wakajenga hoja tu, tutaipitia, tutaitizama, kama ina mashiko tutaipitisha, ili lengo mwisho wa siku tunataka utalii huu wa masuala haya uwe mkubwa zaidi kuliko ulivyo sasa hivi. Kwa hiyo yote tumeyapokea na inshallah tutayafanyia kazi sasa.